Vipi nyaze, mbona mnaingia bila ustaarabu wowote?
Aisee mkuu, huko Mbanga sio poa.
Mbanga gani?
Si yule afande mpya? Yule afande mpya ni mchawi. Yule mlozi, mganga, wizard aliyeshindikana.
Afai kivipi?
Sisi tumetulia zetu area 51 kule. Kula zetu madawa kama kawaida. Ile tutoke hivi tunasikia mtu anatunyatia, sijui anapiga mingo.
Tunyatia namna hii yani unapokuambia bwana producer.
Kabidi tumpigie mingo sisi sasa, tupige timing za kijanja. Ile anakuja kushtuka hivi tayari tumemweka chini ya ulinzi. Ila huwezi amini babu, nimempiga gani yule mshenzi, ila risasi kaganda hewani.
Mmetoa wapi hizo silaha na hizo risasi mlizitoa wapi?
Sema ni vile hatukukwambia. Lakini madamu alivyoibuka hapa jana aitwachia gani? Akasema ni kwa ajili ya kujilinda na kulinda shughuli zetu hizi, si unajua tena mkuu.
Ni kweli producer, ni kweli.
Kazagenge, wote wawili mnajua ni wapi ambapo nimewatoa. Naomba mniambie, baada ya mimi kuondoka ni kitu gani ambacho mlizungumza na madam mpaka mkafikia hatua ya kupeana silaha bila mimi kuwa na taarifa?
Bosi, nimetoka kule nilikokuambia naenda.
Umefeli?
Ndio bosi.
Kwa nini?
Kiukweli wale mabwana wamejizatiti vya kutosha. Yaani sasa hivi wako makini sana kiasi kwamba wamenunua mpaka silaha.
Nimekupa silaha wewe ufanye kazi.
Na ilikuwa nusu leo nife bosi. Yaani nimeponea chupuchupu, naweza nikasema labda ni Mwenyezi Mungu.
Silaha mimi si nimekupa ufanyie kazi?
Ndio, ndo nakuelezea hapa bosi.
Na unajua kabisa mbinu za kuingia pale. Wewe si askari wewe?
Ndio.
Unashindwa kuingia na mbinu ambazo unazijua wewe? Kazi kila siku inakuwa inazunguka. Kweli?
Hapana bosi, haiko hivyo. Ndio, ndo nakuelezea hapa bosi. Yaani kitu kilichotokea, kimetokea kitu cha ajabu sana ambacho mwenyewe mpaka sasa hivi nashangaa, najiuliza. Imewezekanaje? Mimi nilikuwa nife. Lakini huwezi amini, ametokea binti yako.
Binti yangu mimi?
Ya, binti yako yule Fiona katokea kazuia ile risasi.
Mwanangu mimi?
Mwanako.
Yaani binti yangu mimi niliyomzika, si ndio?
Huyo huyo Fiona mimi namuona kwa macho yangu hivi ametokea.
Utakuwa unachanganyikiwa.
Hapana bosi. Katokea. Yaani wale mabwana walivyoniweka chini ya ulinzi, ile wanafyatua tu risasi, alitokea mbele yangu akazuia ile risasi. Kitu ambacho kimeniogopesha sana.
Yaani Fiona yangu mimi, mwanangu mimi.
Mwanao bosi.
Nitalifanyia kazi. Na wewe nikikutuma kazi yangu iende kama ilivyo.
Sawa bosi.
Nimekupa silaha ufanye kazi.
Ndio.
Sitaki tena kusikia mambo, oh, sijui wamenifanya nini, hapana.
Sawa.
Haya. Tutakutana baadaye.
Kwamba amepoteza imani na wewe. Kwa hiyo akatupatia gani kwa ajili ya kulinda biashara na kwa ajili ya ulinzi wetu na afande mpya.
Maana afande alikuwa anatusumbua ile kinyaksi yani.
Na uhakika?
Hakuna lingine.
Mimi kabisa hamna lingine hapo producer.
Ni wazee. Maisha yangu kwa 98% naishi kwa kumtegemea yule madam. Na yule ndo ana roll maisha yangu mpaka natamba mjini, napiga mangoma, napendeza, na waka, na kula bata ni kwa sababu ya yule madam. Endapo ataondoka kwenye maisha yangu, ninarudi mtaani kupiga mabiti makopo. Na wasanii wenyewe ndo hawa kinatujia kunipa 3,000 3,000, buku 2, buku 5. Hayo ni maisha ambayo niliishi zamani sana, na sipo tayari kurudishwa nyuma kuishi hayo maisha. Sasa endapo nikigundua kwamba nyie wawili mmeamua kuungana kunisnitch, mnirudishe mimi chini kwenye maisha ambayo nilishayakataa na sitaki kuyarudi. I know you know me very well. And you also unanifahamu vizuri sana. Mimi ni mdedri kuliko hata nyie. Ni mbaya sana. Nina roho mbaya sana ninapogundua mtu anataka kuniharibia ugali wangu. Na as you know, sheria ni moja tu ya Area 51. Snitch hatakiwi kuishi. If you snitch me, I will shoot you.
Haina kweli imani.
Tumekupata hapo, tumekupata mani.
Hiyo imeisha, kuwa na amani.
Mama, hivi mama mtoto wako ndio ulivyomlea kwa South? Mama, mtoto wako umemlea vibaya sana. Sijapenda kabisa alichokifanya. Okay, sawa. Mwanao anachukuaje gari bila ruhusa yangu? Anaondokaje na gari bila kuniambia mimi dada yake? Yaani mam, kwa mimi nianze kukodi usafiri wakati gari ipo? Hapana. Mama, unanitania. Haiwezekani. Seriously? Yaani mimi niwe chini ya Chioma? Yaani masoko yangu yote umpe yeye, mimi niwe chini yake? Sio kweli. Mama, hivi mama unajua kitu unachokitengeneza kweli? Haiwezekani. Siwezi kukubali. Mama, hapana. Hapana, mimi siwezi bana. Sawa. Ndio hivyo ulivyoamua. Tutaona. Chioma. Masoko yangu. Chini.
Nikuulize swali.
Uliza tu mamnyogode, haina hiyo. Uliza tu, haina kweli hiyo mamnyogode.
Unaweza kunielezea historia ya mahusiano yako?
Mamnyogode, unataka historia ya mahusiano yangu hapo? Haina kweli. Sasa nikakupa kisa kidogo mamnyogode.
Unaweza kuzima sigara yako?
Kwa sigara ina affect gani kwako mamnyogode? Basi sio kweli, haina noma.
Sijisikii vizuri, unaweza kuzima sigara yako? Nimependa story yako, unaweza kuendelea.
Mimi mamnyogode bwana, ilikuwaga hivi. Najua katika haya maisha kila binadamu ana hiyo moyo wake tofauti sana mamnyogode. Mimi tokea kumpenda huyo manzi mmoja hivi hapo street hapo kitaa hapo. Lakini ile manzi bwana, kilichoniponza mimi mamnyogode kwamba ni mdomo mzito kinyaksi. Lakini cha kustaajabisha kila nikikutana nayo hivi, yaani moyo unaweza kudunda hapo, utafikiri umewekwa spika humo. Nakutana tetemeka hivi. Naingiwa na hiyo shoku ile mbaya mama. Nashinda kuiambia chochote ile. Kwa ikawa ni hivyo tu, kila nikikutana nao mimi ni kuiogopa, kushindwa kuitamkia chochote, nabaki tu naiangalia naumia hapo kwa moyo ile kinyasi. Sasa kuna hiyo siku bwana, nikawa nimekaa zangu hapo mageto na hao wanangu maproducer nini, tumechili hapo. Mwanetu akatuambia bwana, hapo kuna manzi hapo inabidi ibuke leo hapo. Kwa hiyo ile wanangu nimeamua kwa bless yani ile masuala yetu yale ya collaboration. Nikaona haina kweli dingi.
Loki. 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 Ni nini hichi mnafanya?
Wewe vipi mbona unazidi kunipagawisha? Imekuwaje kwanza unaingia mpaka chumbani kwangu wewe vipi?
Loki, lakini usiniambie ni rafiki yako.
Imekuwaje unaingia mpaka chumbani kwangu yani? Mbona kama unanipanda kichwani unaniweza sana au?
Mimi dada yangu, rafiki yako, mbona mchafu hivyo mkaka?
Eh. Oa, unamuelewa udem? Vipi wewe rafiki yangu gani?
Usifiona wewe.
Oa, wewe kukaa kwako South Africa huko kula madawa yasikuchanganya uanze kuchanganya vitu, unaniharibia mitingo. Oa, Fiona semesha fariki. Afu mbona nishakwambia uachane na maisha yangu unazidi kunifuatilia. Si uniache, kaa mbali na mimi bwana. We vipi?
Kitu nitakachokufanyia hautakuja kuamini machoni mwako.
Zaidi ya kile ulichofanya mara ya kwanza, au sio? Hebu nenda bwana, nikatae kwenye maisha yako. Wewe vipi, mapenzi hayalazimishwi babu. Baby, unamuelewa udem? Yaani wanawake wengine sio wakoje? Yaani mtu analazimisha mapenzi. Mimi simtaki, nishamwambia. Yaani na ilikuwaje imeweza kuingia mpaka ndani na kufunga mlango? Mbona cheka tu, sikuelewi. Hii. Wewe.
Nikawa nasikilizia hiyo manzi itie mguu hapo ndichi sasa. Lakini sasa cha kushangaza bwana mamnyogode. Hiyo pale makito nimechili hivi. Ile manzi ndio ikafika pale. Kuja kutamaki tunaangalia hivi face to face hivi, naangalia ile manzi ndio ile manzi ambayo mimi nilikuwa kila siku nikiiona moyo unadunda ile mbaya yani. Nashindwa kuielekeza chochote. Nikaona leo ndo leo dingi. Liwalo na liwe. Kwa kuwa nishasumbuka sana afu nashindwa kuiambiaga ukweli. Nabaki kuumia tu moyoni mwangu hapo. Kama nilivyokuambia ni mwenyewe ndo hivyo domo zege, siwezi kuelekeza lolote lile. Nikaona ndo humu humu pa kupona.
Kwa nini usingemwambia ukweli mpaka ukataka kuhatarisha maisha yako?
Sasa hiyo kitu kwangu ni ngumu kabisa. Hiyo kitu kwangu ni ngumu, haiwezekani, nashindwa. Kila nikikutana naye hivi ilikuwa ni shock tu, mwili wote unatetemeka hivi, ni uoga tu.
Kwa ulichokifanya, unadhani adhabu ya kifo haikufai? Ni bora kile ulichokifanya kuliko kufa.
Sasa unaingiza vipi hapo hiyo mambo ya kudedi mama? Hiyo mambo ya kudedi achana nayo, unachanganya mamedula hapo bwana.
Naweza nikaondoka.
Sasa mama la mama, unataka kuondoka ni mazingira yani? Haina kweli sema, kama unataka kutoka haina kweli mama. Tatizo moyo dingi, tatizo mdomo dingi, yani una vitu unakuwa mnataka afu nashinda kuvieleza, yani kuvielezea kwamba bwana mimi hapa nimefall in love mama ni lakini. Sema sio kweli bwana, anaongeza masuala ya kifo dingi.
Alo Chelsea. Sikia. Naomba uje nyumbani hapa. Kuna kazi nataka nikupe. Afu uchukue na gari. Swali zuri. Kuna mwanadada nataka unitafutie. Anaitwa Phiona. Ukimkosa Phiona, mchukue mamake au mdogo wake, mtu yote anayemuhusu. Yeah, wamejichanganya. Basi afanya haraka na kusubiri. Chap. Okay.